Kwenye kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 37 mstari ule wa kwanza tutasoma pale tuone mahali ambapo tutakwenda kuishia ni wapi. Oh. Nabii Ezekieli ni pale tutasoma kwenye kitabu cha nabii Ezekieli sura yake ya 37 na mstari wake tuanzie ule wa kwanza tu, inasema hivi: Mimi Ezekieli nilikuwa na uzito wa nguvu ya Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali bondeni humo. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikamjibu, E Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua. Naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, ambia hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu awaambia hivi, nitafanya pumzi iwaingie nanyi mtaishi. Nitawatia mishipa na nyama, nitawafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Hapo mtajua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuishie kwanza hapa. Tunasoma sana sababu ya muda wetu. Tuombe kwanza. Baba Mungu, tunashukuru sana kwa kuwa tumepata muda mzuri wa kuwa mbele za macho yako. Tunaomba utubariki, mimi niwe kama spika, lakini wewe mnenaji. Kwa jina la Yesu tunaomba hivyo. Amen. Ninafikiri kwamba wiki kama mbili zilizopita nilikuwa hapa kwa ajili ya kufundisha juu ya Pentecost, na katika ile Pentecoste tulijifunza mambo matatu ambayo yaliashiria siku ile ya Pentecost. Tulisema kitu ya kwanza, tulisema juu ya upepo uliokuja ghafla. Tukasema ile ghafla kutoka katika lugha ya Kiebrania inabeba wazo ya kwamba ni kitu kilichotukia bila wao kutazamia, kitu kilichotukia bila wao kutarajia. Ndio ile, na walisituka na kile kitu na ile hali ya ule upepo ambao ulivuma sana kwa ile siku. Tukasema kitu kingine kuhusu upepo. Upepo uliashiria nini kuonekana siku ya Pentecost? Nikasema kwamba upepo umeashiria kwamba ulikuja kupatia kanisa uhai, ulikuja kupatia kanisa uhai. Nikasema hivi, neno ile upepo kutoka katika lugha ya Kiebrania linaitwa ruach. Ukisema ruach ina maana ni pumzi, upepo na roho. Na hasa hasa walisema zaidi sana juu ya roho wa Bwana. Ni vile tulienda kusema. Nikasema juu ya moto. Nikasema moto ulikuja kwa sababu ule moto katika Agano la Kale uliongoza Waisraeli katika lile jangwa, na ule moto ulisimama nyakati za usiku, ulisimama kama nguzo wakati wa kutoa nuru mahali Israeli watakapokwenda. Na ndani ya ule moto mlikuwa herufi hizi mbili, mlikuwa hash na ye. Ile hash na ye kunakuja jina Yahweh, ilionyesha kwamba ule nguzo ya moto, ile nguzo la moto lile ile presente nafasi ya Mungu kuongoza Israeli kama Mungu mwenyewe. Na tukasema ya kwamba wakati wa Pentekoste ule moto uliposhuka juu ya kila kichwa cha mtu uliwakilisha kwamba Mungu amekuja mwenyewe kuongoza kanisa lake ambalo limekuja kushimikwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliposhuka alikuja kuhakikisha agano la kale, kuja kudhibitisha agano la kale baada ya anguko la Adamu na baada ya kuvunjika kwa agano la kale, Mungu aliandaa agano lingine jipya ambalo hilo litakuja kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni vile tulienda na tukasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kwa leo tumesoma kitabu cha nabii Ezekieli. Hiki kitabu cha nabii Ezekieli, mnajua Ezekieli alikuwa nabii ambao alitabiri mambo yote, walikuwa sasa wamesha kuwa wamishoni pale Babiloni. Sasa Huyu nabii Ezekieli, kuna kitu ambao huu nabii umekuja, haukuja bure. Ni hapa napenda kwa nieleze vizuri. Huu nabii wa Ezekieli kuona mifupa ambayo imejaa katika bonde, mifupa mingi kabisa, ulitokana na jambo moja. Jambo ambalo Waisraeli wakati wa Babiloni walikuja kupiga Israeli, walibeba wale watu matekani kwenda Babeli. Sasa wakati walipoenda matekani Babeli, hawakukuwa na mawazo ya kwamba kule Babeli watakawia. Walikuwa na mawazo ya kwamba tutaenda tu siku chache tutarudia. Ndio ilikuwa mawazo yao. Kama sisi wa Kongo, wakati vita hivi na sisi na Wanyarwanda vilivyotokea, tulikuwa na mawazo ya kwamba vita hivi havitadumu. Vita vitadumu. Hata kuna wamoja waliacha vitu munyumba wakifikiri kwamba tutazunguka tu na tutawahi kurudi. Lakini kwa leo tuko Babeli sasa miaka zaidi ya 20. Mawazo yetu ilifikiri kwamba vita vitadumu. Na ni vile nao wale Waisraeli walifikiri kwamba hawatakawia pale Babeli, wataenda muda mdogo tu. Na kulikuwa wengine ambao walianza kutoa unabii kwamba hatutakawia tutarudi. Manabii ambao walianza kudanganya wale Waisraeli kuambia tutarudi mapema. Sasa wakati walipokuwa baada ya miaka 2 au 5, kulitoka mtu kutoka Israeli kwenda Babeli. Alipofika pale Babeli, aliwapa taarifa ya kwamba mnajua kule Israeli iko matekani. Israeli yote imechomwa moto, nyumba zimevunjwa na hekalu takatifu la Mungu limeharibiwa. Sasa ule mtu alipowaambia hivyo, wale wa Israeli walianza kusema yo twakwa. Kwa sababu gani? Israeli walikuwa wazalendo ambao walikuwa wanapenda nchi yao. Na wakati waliposikia kwamba nchi imetekwa mateka na watu kutoka Babiloni, walifanya nini? Kitu cha kwanza, walivunjika moyo na wakakata tumaini, kusema ya kwamba nchi yao imenyang'anywa na wajui kwamba wataenda wapi na watoto. Walivunjika moyo. Sasa wakati walipovunjika moyo, wakawa wamekata tumaini. Baada ya hapo, Ezekieli akabebwa na Mungu. Ezekieli akapewa haya maono. Ezekieli alipewa haya maono, akaenda kuona bonde kubwa sana ambao limejaa mifupa mikavu sana. Neno hili mifupa mikavu sana lina tafsiri yake ya kwamba mifupa mikavu sana ina maana kwamba hii mifupa ilikuwa imeshakuwa na muda mrefu sana, ambayo imekuwa mifupa mikavu sana. Ina maana ilikuwa ishakuwa na muda mrefu sana. Ndio lugha inayo yenye kubebwa mule ndani ya kwamba ilikuwa imeshakuwa na muda mrefu sana. Sasa huu muda mrefu sana tutauangalia vizuri, ambao ile mifupa mikavu sana. Sasa Ezekieli alipopewa hiyo maono, Mungu alimwambia nenda uzunguke ile bonde lote, uangalie mifupa yote. Ezekieli alipotoa ripoti alisema kwamba nimeona mifupa mingi sana na tena mikavu sana. Mungu akamwambia Ezekieli, je, hii mifupa inaweza ikaishi? Inaweza kuishi tena? Ezekieli jibu lake alijibu ya kwamba Bwana, mimi sijui, wewe ndio unajua. Kwa sababu kwa akili za Ezekieli kuona ile mifupa ambayo ishakuwa mikavu sana, kwamba inaweza tena ikaishi ikapata uhai, ni jambo ambalo lisingeweza kuingia kwenye akili za Ezekieli. Kwa hiyo Ezekieli kwa kutokujibu haraka alisema, Mungu wewe ndio unaweza kujua kama hii mifupa mikavu inaweza tena ikaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe ndio unajua. Sasa Mungu akamwambia, alimpa masharti haya mawili. Alimpa sharti la kwanza, akamwambia ya kwamba utabiri juu ya mifupa kwamba itaishi. Sharti la pili alimwambia hivi, uite upepo uingie juu ya hii mifupa. Na Ezekieli alitekeleza. Ezekieli alitekeleza. Sasa wakati Ezekieli alipotekeleza hivyo, akaanza kutabiri.
Kelele. Katika vesi ya 7 ya kitabu hiki ni pale ninaongea sasa. Inasema, basi nilipotoa unabii kama nilivyoamuriwa, nilipokuwa nikitoa unabii, kulitokea kelele kama ya mkwaruzo, na ile mifupa ikaanza kusogeleana na kuungana. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoa unabii, Ezekieli akasikia kelele kubwa. Ile kelele ni kwa sababu ile mifupa ilikuwa imeachana achana. Huu mkono ulikuwa umejitupa kule, huo mkono unajitupa, mguu unajitupa kule. Sasa wakati Ezekieli alipofanya ule unabii, ule mkono ambao ulikuwa unajitupa kule ulianza kukusanya kuja kujichomeka. Kama ulikuwa mkono wa kushoto unakuja kujichomeka kwenye kushoto, ule wa kuume unajichomeka kuume, ule wa mguu wa kuume sasa vikaanza kuleta kelele kubwa sana wakati vinaanza kusogeleana ili visimame, vikaanza kuleta kelele. Na hili lina tafsiri yake ni kwamba sisi tunasema unabii wa Ezekieli na uvumi wa upepo wa Kipentekoste, wa siku ya Pentekoste. Sasa ile ikaanza kusogeleana na kuleta kelele nyingi. Basi Biblia inasema hapo kwamba iliposogeleana, Mungu akaanza kuweka mishipa, akaanza kuweka nyama, baada akafunika na ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mfuate tu, niko pale pale tu kwenye kitabu cha Ezekieli. Akafunika na nini? Na ngozi. Wale watu wakawa watu ashibasana, ile mnaita skeleti. Ikawa pale anatengeneza ile ajasange ose ana wele. Lakini hawa watu baada ya kutengenezwa hivyo walikosa kitu kimoja, ilikuwa ile ruach, pumzi ambayo ilitakiwa ingie ndani yao ili sasa wasimame wawe hai, kwa sababu ile pumzi ya Mungu ndio inafanya inapoingia ndani yako, ile ndio inakupa wewe unasimama, unatembea, kama unaenda kazini, kama unarudi kazini, kama unafanya kila chochote, kama akili yako inawaza, ni kwa sababu ndani yako muna pumzi ya Mungu ambayo inakupa uhai kwa wewe. Kama hakuna pumzi yako ndani yako, wewe na wewe utakuwa asange tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tuko sawa, tunaelewa vizuri. Mbo, sawa. Ni kwa sababu ile pumzi ya Mungu, kama pumzi ya Mungu haiko ndani yako, hiyo kweli hauwezi tena kufanya nini? Kufanya kazi yoyote. Ndio wale wanaita sasa elake oshile nkoko. Fulani unakuwa nini? Unakuwa mzoga. Kwa sababu gani? Ukienda kuangalia yule mtu ambaye anaitwa mzoga, ukimchunguza unaona kila kitu kimeenea. Lakini kinachofanya yeye aitwe mzoga ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hamna pumzi ndani yake. Kwa sababu ile pumzi ndio inafanya mtu awe hai, aonekane amekamilika vizuri. Sasa Mungu akamwambia Ezekieli hivi, sasa ita upepo. Amen.
Amen.
Turudi kwanza kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Mungu alipoumba Adam alitengeneza kila kitu, kila kitu akatengeneza. Aliweka mifupa, akaweka mishipa, akaweka nyama, akaweka na ngozi. Lakini Adam alikuwa hajawa nafsi iliyo hai. Sasa kwa kufanya Adamu awe nafsi iliyo hai ili aanze kutenda kazi, Mungu alifanya nini? Alichukua pumzi ile ruach, akachukua ile pumzi ya Mungu akaipuliza ndani ya mapua ya Adamu. Adamu ndipo akashtuka, akasimama, akaanza kufanya kazi na kuanza kuwapa wanyama kila nyama na jina lake, kwa sababu amekuwa yuko hai kupitia pumzi ya Bwana. Na ndiyo maana na mimi niliwaambia ya kwamba kanisa ili liwe kanisa siku ya Pentekoste lilisubiri lipate ruach, pumzi kutoka kwa nani? Kwa Mungu, ili kanisa liwe hai.
Lilisubiri lipate pumzi kwa Mungu. Na tunaenda kwa Ezekieli. Ezekieli na wale watu ambao walikuwa wamekufa, sio kwamba ilikuwa kweli kweli zilikuwa maiti, lakini Mungu alitaka kumuonyesha Ezekieli ya kwamba ile wakati ule ujumbe uliotoka Israeli kufika pale Babiloni kuambia kwamba Israeli imekuwa mateka na hekalu takatifu la Mungu limevunjwa, wao walikata tumaini kwa Mungu. Sasa mbele za Mungu wao walionekana kama mizoga isiyokuwa na uhai, lakini itapata uhai kupitia nini? Kupitia neno la Mungu. Itapata uhai kupitia neno la nani? Neno la Mungu. Ukiendelea kusoma hapa tu kwenye kitabu cha Ezekieli, basi katika hii verse yake ya 9, verse ya 9 inasema hivi: hapa Mwenyezi Mungu akaniambia, ewe mtu, kwa niaba yangu toa unabii kwa upepo, ukawaambie kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivi, ewe upepo njoo toka pande zote nne, ukaipulizie hii iliyokufa ipate kuishi. Basi mimi nikatoa unabii kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikaingia ndani yao, nayo ikawa hai, ikasimama kundi kubwa la ajabu. Amen.
Amen. Amen.
Anasema alipotoa unabii, upepo ulikuja ukaingia ndani ya ile mifupa mikavu ikasimama. Najua hapa kuna neno mle ndani ambalo wakati Ezekieli alitoa unabii na ile mifupa ikasimama, inataka kuonyesha hivi ya kwamba ule Ezekieli aliambiwa na Mungu, utoe unabii kwa niaba yangu. Mnaelewa neno hili niaba, kwa niaba. Mnaelewa hili neno niaba? Niaba, niweze kueleza niaba. Mimi niseme kwa mfano, niko na deni au niseme deni ya ndugu mheshimiwa Hosea. Sasa mimi sikukuja, ninatuma hizi hela zangu ambazo nilichukua deni, ninampatia mheshimiwa Alamba. Hizi pesa umfikishie nani? Umfikishie Hosea. Alamba anabeba hivi vitu kwa niaba ya mimi. Mimi ndio ningekifikisha, lakini kwa sababu sitakuwa na muda pale au nitakuwa na vitu vingine, nampatia huyu anabeba kwa niaba ya mimi, na atasaini kwa niaba ya mimi. Sasa Mungu anamwambia Ezekieli, utabiri wewe kwa niaba ya mimi. Kama mimi ningekuwa pale, lakini wewe chukua nafasi yangu ufanye hivyo. Sasa kule kutabiri, alipotabiri yeye Hosea nani Ezekieli, ile mifupa ilisimama. Biblia inasema ilisimama kwa miguu yake. Inataka kuonyesha nini? Inataka kuonyesha ya kwamba wakati mtu anapohubiriwa neno la Mungu na akiamini, anasimama kwa imani lake yeye mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Anasimama kwenye imani lake yeye mwenyewe. Sasa hivyo anamwambia hivyo na wakasimama sasa. Sasa hapa tunakuta ya kwamba akaona limesimama kundi kubwa sana. Kiswahili kingine kinasema likasimama jeshi kubwa. Jeshi kubwa. Ambalo hili jeshi kubwa tunalokwenda kuliona hapa linatafsiri vizuri kwenye ile siku ya Pentecost. Inatafsiri vizuri kwenye ile nafasi ya Pentecost. Kwa sababu Roho Mtakatifu aliposhuka kwa ile siku ya Pentecost, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kutoka kujazwa na Roho Mtakatifu, Petro alisimama akatoa hotuba yake kwa watu. Na wakati alipotoa hotuba ile siku ya Pentecost, kulisimama jeshi kubwa hili. Mnalielewa hili jeshi lililosimama siku ya Pentecost? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua nyinyi watu, najua mnaelewa, si mnaelewa hiyo?
Ndiyo.
Wakati Petro alifanya hotuba kuambia wale Wayahudi na watu wengine ya kwamba yule Yesu ambao nyinyi mlimuua akafa, siku ya tatu akafufuka, Mungu alimpaka mafuta kuwa mfalme juu ya kila kitu. Yeye akaeleza, akaeleza. Baada ya kueleza, kulisimama jeshi kubwa. Mnaelewa jeshi kubwa? Ili jeshi kubwa ni wakati ule alishuhudia uliokoka watu 3,000.
Ndiyo. 3,000. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo jeshi kubwa lilisimama ambapo EZEKIEL aliona. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sio kama watu wananielewa vizuri hapo.
Ndiyo.
Ilisimama jeshi kubwa wakati EZEKIEL alipotoa unabii na mifupa iliposimama, aliona kulisimama jeshi kubwa. Na mpaka kwa leo wewe unapoamini Yesu Kristo unaingizwa ndani ya lile jeshi.
Amen.
Na wewe unakuwa jeshi kubwa ndani ya yale majeshi.
Amen.
Kwa sababu ujue kwamba kuokoka watu 3,000 siku moja. Sisi tunaingia watu 100 hapo, ona 100. Lakini watu 3,000 kuokoka kwa mkupuo siku hii sio kitu cha ajabu. Ni kitu cha kisichokuwa cha kawaida. Watu 3,000 wamesimama. EZEKIEL ameona kumesimama jeshi kubwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa uelewe hivi hapo mwanadamu, ya kwamba Mungu ametoa pumzi yake ya uhai akaiweka ndani yako. Kwa sababu gani? Hii pumzi ikupe nguvu za wewe kutumika, ufanye kazi za Mungu. Lakini baadhi ya watu wengi wanachukua hii pumzi kuliko kumtendea Mungu kazi, wao wanaenda kusifu miungu. Wao wanaenda kusifu miungu. Miungu haijakupa pumzi. Aliyekupa pumzi ya wewe kuwa hai ni nani? Ni Mungu. Unapaswa umsifu nani? Yeye Mungu. Unapaswa ufanye kazi kwa yeye Mungu, ujue matendo mema Mungu aliyokufanyia. Na ndio maana nilisikia siku moja mchungaji wetu hapa alisema hivi. Siku moja nilipeleka hitaji langu, wakatabiri kwamba mimi nitapata kazi. Siku moja nikaona nimepata ile kazi. Kazi ile ni kazi ya utaalamu wa kompyuta. Mlikuwa hapa siku alishuhudia hiyo. Sasa mimi si mzoefu wa kompyuta. Kuna watu ambao wana elimu wengi wanafukuzwa, lakini mimi kama vile mtu wa maternelle ninapewa ile kazi niifanye. Na mimi nikamwambia Mungu hivi, akasema yeye. Nilimwambia Mungu hivi, ukilinda hii kazi yangu na mimi nitakuwa nakutolea kila mara nini?
Sehemu ya kumi.
Sehemu ya kumi. Sababu gani? Alijua aliyetenda vile ni nani na napaswa kufanya nini? Kurudishia sifa kwa nani? Kwa yule aliyefanyizia vile. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio vile tujue kwamba Mungu ndiye alitia pumzi ya uhai ndani yetu. Na sisi tunapaswa kufanya nini? Turudishie Mungu kila siku sifa za ile pumzi aliyotupa, ndio maana sisi tuko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mjue ya kwamba kutakuwa na hukumu kama wewe unachezea hii pumzi uliyopewa na Mungu, kuanza kufanya fanya vingine vyako vya uchafu uchafu, kazi yako. Amen.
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 Sasa tuingie kwenye ule upepo wa PENTECOST. Pale kwenye upepo wa PENTECOST, Biblia inasema kwamba kulikuwa na kelele. Hapa EZEKIEL anasema kelele, penye PENTECOST anasema kwamba kulikuwa na uvumi mwingi. Sasa ule uvumi ulitokana na nini? Kulingana na wataalamu ambao wanajifunza mambo, wanasema kwamba upepo hautoi kelele. Ndio wanasema. Wow. Lakini unaweza kutoa kelele kama unapambana na vitu vingine, kama umeingia kwenye miti na vitu vingine, vile vitu ndio vinatoa kelele. Lakini kama upepo unapita kwenye anga ambapo hakuna kitu chochote kama vile kizuizi, utakuwa unapita hapo, lakini hautasikia kelele, utakuwa kimya kimya. Lakini vinavyofanya ule upepo utoe kelele ni kwa sababu unapambana na vitu vingine. Sasa uone hapa nao sasa upepo umekuja ukiwa na kelele. Hizi kelele zinamaanisha nini katika hali ya kiroho? Msifikiri Biblia inasema kitu na kinapita hivi. Ikisema kitu mule ndani mna sababu zake. Ule upepo nakwambia vizuri, upepo wa PENTECOST, upepo wa PENTECOST unakuja na una kelele. Zile kelele zilikuwa nini? Tuliona upepo wa hapa kwa unabii.
Wa Ezekieli kulikuwa na kelele. Kelele ilikuwa kufanya muungano wa vile viungo vikamatane pamoja kuwa kitu hiki kimoja, ili mwili urudie umoja. Ukienda kwa Agano Jipya, anasema sisi wote katika Kristo tumekuwa kitu kimoja. Nitakwambia sababu ya hiyo, tumekuwa kitu kimoja. Ile kusema ili sisi wote tumekuwa kitu kimoja ndani ya Kristo ilikuwa sababu gani? Kulikuwa ubaguzi ndani ya yale makabila Israeli na mataifa. Waisraeli walikuwa wanabagua mataifa. Waisraeli walikuwa wanabagua mataifa. Ndio maana hapa ile andiko linasema sisi wote ndani ya Kristo tumekuwa kitu hiki kimoja. Tunakuwa viungo mbalimbali ndani ya Kristo vyenye kuwa na lengo gani? Ya kutaka kumtukuza, kusimamisha kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri kwamba lugha iko chini sana, sio kwamba iko nguvu kwa mtu kuelewa hapa. Ndio hivyo. Sasa hapa kumetokea kelele hapa. Na hizi kelele za siku ya Pentekoste au ule uvumi ndio ninapenda sana nieleze uvumi ule ulitokana na nini, ule uvumi. Twende sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Twende kwanza kwenye kitabu cha hii saa zetu nazo wana. Sijui ndio maana wazee wamesema labda sura ya 10. Mmeshapafika mstari wa 28. Uko mambo mengi lakini nataka nichukue hapa tu. Mbo, acha mimi nipasome basi. Petro akawaambia, ninyi wenyewe mnajua kwamba Myahudi yeyote. Mbo, ngoja kwanza kabla sijasoma hapo, wacha nieleze vizuri ili watu wanielewe vizuri. Petro alikuwa nafasi moja kwenye kijiji. Kilikuwa kijiji gani? Cha Yafa, cha wapi? Alikuwa nafasi moja kwenye kijiji. Alipokuwa pale kwenye kijiji, akapanda gorofani. Alipopanda gorofani, iko kule gorofani, usingizi ukamjia na yeye akaingia kwenye maono kama ile ile ya Ezekiel. Akaingia kwenye maono. Alipoingia kwenye maono, Petro aliona kule mbinguni kuna shuka kapo kubwa limefungwa pembe nne, muna wanyama ambao wao Waisraeli wanaita ni najisi, wanashuka wanafika kwa Petro. Mungu anamwambia Petro, chukua nyama moja hapo uchinje ule. Petro akasema ya kwamba haiwezekani kula nyama aliyo najisi. Mungu akamwambia hivi, wewe kitu ambacho nimekwisha kutakasa mimi, wewe unaweza kusema hiki kitu ni najisi? Kwa nini? Unafikiri hapa hawa hizi nyama zilikuwa nyama? Hazikuwa nyama hizi. Lilikuwa fumbo. Na hilo fumbo liko kwenye hichi kitabu cha Matendo. Sasa wakati alipomaliza kusema hivyo, ukipata kile kitabu cha Matendo, ukafika watu kutoka wapi? Kutoka kwa Kornelio pale Kaisaria, kama ni Kaisaria. Ya, kunatoka watu kutoka pale kwa Kornelio Kaisaria. Alikuwa mkuu wa jeshi ambao walitumika kazi ya bumare ya tunasema nini kwa Kiswahili? Alikuwa askari jeshi wa kule baharini. Alikuwa askari jeshi wa baharini kule Kaisaria. Anatuma watu. Huyo mtu alikuwa mwanajeshi lakini mcha Mungu na mwenye kuheshimu Mungu, sababu wakati alipotumika pale Palestina alifurahia sana Mungu wa Israeli, na ile matendo ya Mungu wa Israeli alienda na hifadhi ndani yake. Na wakati alipokwenda kule hakuacha Mungu wa Israeli, alianza kutoa misaada yake kwa mayatima, kwa watu mbalimbali, na alijenga hata masinagogi pale Yerusalemu. Sasa alipokuwa hivyo anatoka kwa hiyo ndoto, kwa hiyo maono, akaona watu wanafika kutoka Kaisaria kwa ule bwana mataifa. Huyu bwana alikuwa mataifa, alikuwa Mwisraeli. Anafika pale anasema kwamba tunakuja kukuita, unaitwa uende wapi? Kaisaria kule. Kwa sababu Mungu alimlazimisha, akakamata safari akaenda. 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 Kufika pale kwa Kornelio, sikia maneno Petro alianza kusema. Tusome sasa hapa kwa Yesu sasa. Petro akawaambia, ninyi wenyewe mnajua ya kwamba Myahudi yoyote anakatazwa na sheria ya dini kushirikana na mtu yoyote wa mataifa nyingine.
Unaona Petro alivyosema? Anafika pale kwa Kornelio, kufika yeye anaitwa na Mungu amelazimisha uende kule. Kufika pale, kilicho neno ambalo alianza nalo mbele lilikuwa neno ambalo lingeweza kumvunja Kornelio moyo, kuanza kumuona Kornelio watu wa mataifa ni watu najisi. Anasema, anawaambia hivi, dini, sheria inakataza Mwisraeli kushikamana na mtu wa mataifa au kuingia hata nyumbani kwake, hata kula naye. Yeye anaanza kusema hivi, anamwambia hivi. Unaona mgongano na uvumi uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu wananielewa vizuri au labda mimi nimeshakawia, lakini najua sasa sijakawia. Naye akamwambia sheria ya dini kushirikiana na watu wa mataifa nyingine, lakini Mungu ananijulisha nisifikirie mtu yeyote kuwa najisi au mchafu. Kwa sababu hiyo mliponiita nimekuja bila kusita. Basi na waulizeni, kwa nini mmeniita? Ni vile Petro anauliza. Na wauliza mwambole chai sasa. Maneno ambayo anasema huyu Petro haijakuwa mzuri. Hii anatoa kwenye mwili hii. Na Mungu alipenda kuleta siku ile ya Pentekoste kutoa watu katika, nilisema pale kwamba ule uvumi ulikuja kuleta hewa ya kiroho ndani ya waamini. Na Mungu analeta ule uvumi, ule upepo, kwa sababu utoe watu katika hali ya mwili tuingie katika hali ya kiroho. Unaona? Sasa anasema mnajua dini yetu inakataa kushikamana na mtu hata kuingia. Na kweli Waisraeli ndio walikuwa mtu wa mataifa hivi hawawezi kuchangamana wala kula na wewe. Wala kula na wewe. Na hii problemu ilikuwa kubwa sana. Ukiingia kwenye konferensi ya kwanza kwenye kitabu cha Matendo sura ya 15. Sura ya 15 ya Matendo. Nani aliyo tayari labda aisome kwanza kidogo kwa mistari kidogo pale.
Tusome Matendo sura ya 15 mstari wa kwanza.
Yeah, soma kwanza pale.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi,
Bwana akisikike vizuri.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. 2. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. 3. Basi wakisafirishwa na kanisa wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria wakitangaza habari za kuongoka kwa mataifa.
Sasa simamia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuta hili jambo kwenye sura ya 10. Tunaenda mpaka kwenye kitabu cha Matendo. Wayahudi wanakataa kwamba hawachangamani na mataifa mkanisa. Na kama mataifa watakubali wachangamane nao, watahiriwe kwanza. Bila hivyo hawatawapokea na wala hakuna wokovu kwa mtu ambaye yuko kafiri. Unaona matatizo? Na hili lilikuwa jambo ambalo Mungu alipenda wakati anapofanya kanisa lisiwe kanisa la Wayahudi tu, liwe kanisa la makabila yoyote. Hapo wakafikiri kwamba tutafanya nini? Kumekuwa konferensi ya kwanza, shauri la kwanza la mgogoro ndani ya kanisa. Wakatuma watu Yerusalemu kwenda kule, mambo yakawa huko cha huko na cha huko akiendi. Lakini mwisho Mungu anawapenda watu wote. Mungu anawapenda mataifa, Mungu anapenda Israeli watakaokubali Yesu wawe kitu hiki kimoja. Kwa hiyo ndio anasema kwamba hakuna Myahudi wala Myunani, wote katika Kristo wamekuwa kitu hiki kimoja ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa kwenye kile kitabu ambao tulikuwa cha Nabii Ezekieli, Inakuja kusema ya kwamba watu wale walisimama kwa miguu yao. Nilisema kwamba watasimama kwa ajili ya imani lako. Unaposikia neno la Mungu na kuokoka, utasimama kwa imani lako na wewe utaunganishwa kuwa jeshi kubwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Ninasoma verse ya 10 ya kile kitabu cha Nabii Ezekiel 37 mstari wake wa 10. Inasema hivi: basi mimi nikatoa unabii kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikaingia ndani yao, nayo ikawa hai, ikasimama kundi kubwa. Kundi kubwa. Sasa hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, mifupa hii ni watu wote wa Israeli wanaosema. Akasema hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, mifupa hiyo ni watu wa Israeli. Wao wanasema mifupa yetu imenyauka, matumaini yetu yamepotea, nasi tumekwisha kabisa. Kwa hiyo toa unabii waambie. Hapa sasa Mungu anamwambia Ezekieli ya kwamba mifupa ile uliyoiona liko taifa la Israeli ambao walikata tumaini ndani yao. Jamani, nakwambia wakati unapokuwa Mkristo kuna majaribu na kuna tatizo mbalimbali, lakini hiyo matatizo isikufanye ukate tumaini ndani ya Mungu. Wakati unapokata tumaini kwa Mungu, utajitupa pembeni ya mapenzi ya Mungu. Na wakati unapojitupa pembeni ya mapenzi ya Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu, utaonekana kama vile mzoga, utaonekana kama vile mifupa mikavu. Sasa nirudi kidogo. Inasema hivi, Ezekiel alisema ya kwamba aliona ile mifupa ilikuwa mikavu sana. Maana ya neno hili sana linataka kuonyesha kwamba Israeli hakuangukia pale Babeli. Inaonekana kwamba Israeli kwa muda mrefu ilikuwa imeshaanguka. Ndiyo maana sababu nasema nikaona mifupa mikavu sana, kuonyesha kwamba Israeli hakuangukia wakati alipata ile taarifa. Na alikuwa ishakuwa muda mrefu ameshaanguka ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkumbuke tulivyosema siku ile. Nilisema hivi, Israeli alikuja kusherehekea sikukuu ile ya mavuno ambayo tunaita sikukuu ya Pentekoste. Kwa sababu gani? Kutoka pale Misri kufika mlima wa Sinai, Mungu aliita Musa akaenda kufanya agano na Musa, akawapa amri 10 na Mungu akafanya Israeli kuwa taifa lake. Na katika zile amri aliyompatia pale, mulikuwa amri moja ambayo nataka nisa ziko nyingi. Alisema usiwe na miungu mingine ila mimi. Wakati Israeli alipofika Palestina, alikataa Mungu, akaanza kufuata miungu mingine. Na wakati walipofuata miungu mingine, ukifuata historia ya wana wa Israeli, ile makabila 12 iligawanyika sehemu hizi mbili. Kulikuwa makabila 10 upande wa juu na makabila mawili upande wa chini. Sasa wale waliokuwa upande wa kule juu walianguka, wakaanza kufanya madhabahu ya miungu pale Betheli, wakaanguka. Ile Babiloni kuja kuwapiga ilikuwa kwa sababu wao walikuwa tayari wameisha kumwasi Mungu, wamevunja kile kipengele ya kwamba usiwe na Mungu mwingine ila nani? Ila mimi tu. Mungu akaona ya kwamba hawa watu wanapaswa wapate adhabu, na adhabu yao ni kuwapeleka kwenye nchi zingine za mataifa ili wafunzwe kama Wakongomani wanavyofanya. Na watu wengine wanasema sisi Wakongomani ndio walifanya dhambi tu, tulifanya dhambi gani? Sicho kaje. Ah, sawa, wewe ndio unajua kama hukufanya dhambi, lakini Mungu anajua kwamba ulifanya dhambi. Kwa sababu ukifika katika nchi ile ya Kongo, muelewe kwanza vizuri kwa nini vita vinyemelee tu katika zone ya Fizi. Kwa nini? Kwa sababu pale zone ya Fizi pale katika nchi yetu ya Kongo, mahali ambapo alikuwa nafasi ya kwanza kushuka Roho Mtakatifu kumuona na macho ni pale Ubembe. Pale kwetu Ubembe palikaa mtu wa miaka 20 na zaidi hali hanywi. Sisi Mungu alikuwa amekituma kwetu. Badala ya kutunza ule uamsho, sisi tulifukuza uamsho. Baada ya kufukuza uamsho, tukakamata vile vitu vyote ambavyo tulikuwa tumetubu, uchawi wote tena tukaurudisha tena mkanisa. Jambo ambalo haliwezi kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amena. Hivi kama ile kule sehemu ya Ituri kunakuwa matatizo iko nyuma, lakini ili ya pale kwetu zone ya Fizi itadumu. Tumeshatoka kwenye matatizo ya sisi na wanani na Wanyamulenge. Hivi sasa inakuwa ya Wafulero na wanani na Wabembe sasa. Yaani kitakuwa hiki kitoke kingine kinaingia, hiki kitoke kingine kiingie, mpaka siku sisi tutajiretrouver kwamba tulikosea Mungu na turudi kwa Mungu, ndio siku pale zone ya Fizi itapata amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio mahali ambapo Roho Mtakatifu alifanya maishara makubwa pale. Kwa sababu alishuka pale, sisi watoto wetu wakati wa uamsho, wazee wanatuelezea kwamba mzee mmoja alikuwa ananieleza hivi ya kwamba wakati wa uamsho walikuwa wanaenda kwa maombi. Kufika kwa maombi, kwenda kufika kwenye mlango wa maombi kukuta inafungwa na kufuli. Hatuna funguo, tutafanya aje? Wakawa wanahangaika, wakasema tuombe Mungu. Kuomba Mungu, kufuli inafunguka. Unaona maishara Mungu alifanya pale Ubembe ambao haijafanyika fasi nyingine. Pale pale sisi tuliona malaika wa pale kwetu Ubembe, Wabembe waliona malaika anatembea hivi. Watoto wetu wakisikia magonjwa, ilikuwa kwenda ile siku ya ibada kama tunaita watu waombewe hapa. Watu wanakuja wanaombewa, homa zote zinatoka bila kwenda kwa mganga. Maishara nyingi ambayo Mungu aliyafanya, lakini sisi tulimwacha Mungu. Sisi tumekataa Mungu. Na wakati tumekataa Mungu, shida ziko pale. Na wakati tutarudi sisi kumrudilia Mungu, kutubu hivi vyote ambavyo tumeshachukua mkanisa, hivi vyote tumeshaingiza mkanisa, tukivitoa sisi, ile nchi yetu itakuwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukombozi wa ile nchi utatoka pale pale kwenye Ubembe, kama sisi tukitubu. Na kama sisi hatujatubu, ewa mimi sisemi ni vya siasa, hivi niwaambia vya Mungu ambao mimi nimeona. Hiyo mimi siko mfanya siasa. Na kama sisi tukitubu, ukombozi wa ile nchi ya Kongo utatoka ni pale pale. Na kama sisi hatujajijua kwamba sisi tulimkosea Mungu kwa kuharibu kipawa ambao Mungu amekuwa ameleta, vurugu zitaendelea, na hasa hasa kwenye zoni yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Sijue kama watu wanaelewa vizuri.
Ndio.
Munaelewa vizuri? Ni jukumu lako wewe na mimi turudi kwa Mungu. Sababu unakuta kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati Biblia inasema aje? Inasema watu wangu wakinyenyekea na kutubu dhambi zao, mimi nitakuja na kuwasikiliza, nitaponya nchi yao. Haleluya. Haleluya. Ataponya nchi yao kama tukisikia. Sasa Mungu anatuma ule uvumi. Uvumi unakuja ili uingie ndani ya kanisa kwa kuharibu nini? Mambo ya migongano iliyokuwa ndani ya kanisa. Tufanyike ndani ya kanisa kuwa kitu hiki kimoja. Hakuna Myahudi wala Myunani. Ndani ya Kristo kila mtu anayeamini Kristo asimame kwa miguu yake mwenyewe kupitia imani lake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nafikiri nataka niishie hapa, tusichukue muda mrefu sana. Hata na mimi ni nafasi ambayo ingine ninasubiriwa kwa dakika kama hizi ambao zinahitaji mimi niondoke. Basi kwa kumaliza tunasoma hii verse ya 14. Nitasoma verse ya 14 ya ile kitabu cha EZEKIEL na EZEKIEL 37 verse ya 14 inasema aje? Nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitaweka katika nchi yenu wenyewe. Hapo mtatambua Nitafanya hayo mimi Mwenyezi Mungu ninasema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vile anasema ya kwamba nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi, na hapo mtatambua kwamba mimi ni Mungu. Hapa anataka kusema ya kwamba baada ya Israeli kukata tamaa, kuvunja tumaini, unabii wa Israeli wa EZEKIEL unasema kwamba msikate tamaa, mimi nitasukuma, nitawarudisha tena katika nchi yenu. Ndipo sasa Waisraeli wakaanza kufurahi, wamepata tumaini ya kwamba watarudi ndani ya nchi yao. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Bwana atubariki. Mungu asifiwe sana. Kama una pumzi ya Mungu sema kwa nguvu, Bwana asifiwe.
Amen.
Unarudishia Bwana sifa yake. Kwa hiyo Mungu atubariki na abariki neno lake. Hatuna nafasi nyingine ya kuendelea. Amen.
Amen.